It's football. We not create a lot of chances. We create chances, but it's Sundowns. If you analyze, I can give you and the people, the last 10 years, there's achievement for Sundowns and achievement for Yanga, and you will see. But we need more to be more clinical. Yes, of course, but it's football, eh? And like I say, now I come in to say that we need to try to score. We need to try, we create the chances, we need to try to score. But it's a high level game, and we'll see. I'm very optimistic, I confidence, and I believe in my players. This is the most important. I think now, not even Yanga, Tanzanian football is winning a very good reputation in the continent. Before, wasn't like that. Now Yanga, especially Yanga, won the respect of the African football, because last season they arrived in final, the Confederation Cup, now in semi-final Champions League. And I repeat, for me, Sundowns and Yanga play one of the best football in the continent. It's recognized for everybody.
Coach, can you expect some changes from the second leg after missing some
Let me see, it's possible, yeah, it's possible, because there are some players who are starting to be better today in training Aucho, training Pacome and Yao a little bit with the physio. Aucho is a little bit more ahead of them. But we have 2-3 players we finish with some injuries in last game, and we'll see. But in the tactical side will be the similar, but should be some changes as well. Let me see and prepare the game and working.
You know the fans.
Thank you very much. Eh?
You know the fans.
To the fans, say Daima Mbele Nyuma Wiko, and thank you very much for the other day. You know, it was fantastic.
Thank you. Huh?
cup quarterfinal game?
Yeah, yes, of course.
How do you expect it from
Very, very tough game. Eh? I think the game will be similar. I think Sundowns have a lot of pressure to pass to the semi-final. No, it's obviously it's one of the candidates to win the Champions League. They focus on to win the Champions League and go to the World Cup, a lot of things. But I expected, again, tactical game, and hopefully we can do the very good game, and why not we can score there as well, because we create the chances. And my issues is like that, to try to continue to be compact and try to score goals, and we have hope to qualify as well.
Coach, at the first game, you created a lot of chances.
the trip for away game against Mamelodi? How things get prepared for the second leg from the management?
Tuko salama. Inshallah, everything will go well. We're always hopeful. We believe in ourselves.
And in terms of motivation for the players, because it's the second game, which Yanga the year that you can go for this semi-final.
The players are motivated because the stakes, although the stakes are high, they believe in themselves. They've won games away in the past. So they believe in themselves. Yeah, we feel good.
For the advanced team, I hope it was already there. What they bring to you?
The advanced team is already there. Everything is ready. So, yes, it's a good thing.
Is there any pressure for that game?
There's pressure with every game, but I think the pressure is more on Sundowns. We have nothing to lose, I think. They are the African Football League champions. We respect them. So they naturally have a bit of pressure to qualify.
Apart from that, you are going for the away game, and thought the fans of Sundowns will be many there at the stadium. Are you traveling with a lot of fans today through the jet?
Some fans left yesterday on the bus. In Tanzania, in South Africa, we have a lot of fans. When we played Marumo, I think everyone saw that. Tanzanians are in numbers, if you like, in South Africa. So yes, we expect to have quite a number of fans.
Any words to fans who are remaining in Tanzania?
Thank you for the support for the home game. Please continue supporting us.
Thank you.
Asante.
Tumefika dakika 5 kabla. Kiboko ya Mamelodi, umeona?
Nani?
Jonas Gerald Mkude Nungu Nungu Master.
Kidogo kiboga
Kiboko ya Mamelodi yule.
aliwafanya.
Kocha wako amini. Jose hakumtegemea huyu. Lete maneno.
Safari kuelekea South Africa, mchezo wa marejeano ligi ya mabingwa barani Afrika.
Kwanza kwa nini mpo wachache?
Hata sijui wengine hao wanatoka gani. So imepitiwa.
Safari ya kushinda hii mimi nakwambia. Ndio unaificha ficha kidogo. Ehe,
Safari ndo naelekea kuianza. Mchezo wa ligi ya mabingwa, kama management imejipangaje kuelekea mchezo huo na ushindi upatikane, Young Africans kuandika historia nyingine kwenye kitabu chao?
kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu bwana, tumefika salama hapa na tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye safari njema, tufike pia salama Afrika Kusini. Alafu kutokea hapo sasa maandalizi yale ya mwisho mwisho kwenda kwenye huu mchezo wa robo fainali wa pili dhidi ya Mamelodi ukafanyike salama. Sisi tunaamini kabisa matumaini makubwa ambayo wako nayo mashabiki wetu, wanachama wetu hapa Tanzania na sehemu mbalimbali barani Afrika yanatakiwa yatimizwe kwa wachezaji wetu kumwaga jasho jingi kwenye pitch kuhakikisha tuna qualify kwenda hatua inayofuata. Inaweza kuonekana ngumu kwa watu ambao hawana timu nzuri, ila kwa sisi ambao tuna timu nzuri, tuna squad ambayo inaonyesha thamani yake kwenye pitch, haiwezi kuwa ngumu kumuondoa Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo tunaamini sisi tunakwenda kuweka historia ya kucheza nusu finali msimu huu wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika.
Kuna timu ambayo haijiamini kufuzu nusu fainali.
Nimesema kama mtu huna timu nzuri, hauwezi kuweka matumaini ya kucheza nusu finali kwa kupindua au kwa kushinda ugenini dhidi ya Mamelodi. Ukiwa na timu nzuri unaweza kuota, unaweza kuamini kwenye. Na Wanayanga ndicho wanachokiamini. Wanayanga wanaamini wachezaji wao, wanaamini technical staff yao, wanaamini uongozi wao. Maana yake tuna imani tunakwenda kupata matokeo mazuri dhidi ya Mamelodi kule kule kwao, pale pale kwenye ardhi yao.
Tumeona squad ambayo itasafiri, yuko Pacome, yupo Yao Kouassi, yupo Khalid Aucho.
Mmeona wote? Mmewaona wote?
Hali zao zikoje?
Basi. Mmeshawaona wote? Si mmewaona wote? Twendeni tukacheze mechi.
Asilimia 50-50 ya Pacome inaendeleaje?
Twendeni tukacheze mechi. Wewe acha siasa. Twendeni tukacheze mechi. Si ushawaona wote? Na tumefanya hiki kimkakati kabisa. Wakati tulijua kwa tukatia kwenye app. Kama una 2000 huwezi kuona. Hata nyinyi safari mmeiona kwa sababu mna app nyinyi. Tumetia kule vitu vyote. Tukajua tu hawa tabia yao kusubiri kuanguka slope. Tuwaekee hii. Tungeweka ile lipa 2000 umuone Pacome kule. Kwa ushamuona. Basi twendeni South Africa.
Coach kasema kwamba Pacome ana asilimia kubwa zaidi ya ku.
Twendeni tukacheze mechi. Nyie tumewaambia hawa Mamelodi walichokiona kwa Mkapa ni 30% tu ya uwezo wa Yanga. 100% wataikuta kwao. Kwa hiyo tulieni, msiwe na wasiwasi.
Salamu mmewatumia. Lakini tumeona mmekuwa mkisafiri kama kikawaida, hamjabeba vitu vingi kama wao walivyokuwa wamekuja Tanzania. Imani yenu kuelekea kule,
Sisi advance team yetu imeshatangulia South Africa, ina kama siku 6 sasa ipo kule. Yaani timu yetu ya awali. Sasa una haja ya vitu vingi, sisi kule tayari timu yetu ipo, tunajua tunafikia wapi, washaandaa kila kitu. Watu wetu zaidi ya watu 10 wapo kule siku 6 7 zilizopita huko kwa ajili ya mchezo huu. Kwa hiyo hatuna wasiwasi ndugu yangu.
mashabiki unawaambia nini?
Watu endelee kutuombea dua inshallah. Sisi hatuendi kufanya utalii kule. Tunakwenda kumtoa Mamelodi Sundowns. Na ndio maadhimio tuliyokuwa nayo haya. Wote tunataka tukamtoe yule bwana, tukamtoe huyu ambaye nyie wote mnamuona kama ndio Brazil wa Afrika. Tunataka tukamnyooshe pale pale kwake.
Si ndio jina lake, lakini
Mimi nimewaambia baada ya msiba wa Nelson Mandela, msiba mwingine mkubwa South Africa utakuwa Ijumaa. Watalia sana wale watu Ijumaa.
Young Africans akimbamiza kwake.
Subiri. Bwana bro. Wewe tukafanya mauaji huko.